Tunaona jinsi ambavyo ABIKUBANGA amelizungumzia jambo la Diamond Platnumz kuendelea ni kama anamtengenezea bifu Mbosso. Sasa hapa nataka nikueleze kitu kimoja. Kwa maelezo ya ABIKUBANGA anasema kwamba Diamond alitakiwa asiendelee mazungumzo, yani ile caption ya jana aliyoitoa aliyomwandikia Mbosso live kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba Baba Levo, wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyoijua unanitengenezea. Afu akamrudia Mbosso akisema una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo. Nadhani tushaliongea hili mara moja wala mara mbili tena kwa ushahidi na mifano. Na waheshimu, naombeni heshimuni heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyoijua kupitia kivuli changu na mioyoni nawaambia ni sahihi mnayoyafanya, haya endeleeni. Sasa ABIKUBANGA bana akaona hii ni fursa ya kuzungumza na kusema kwamba hapa inawezekana huyu Diamond Platnumz, ABIKUBANGA anasema kwamba inawezekana kabisa kwamba yawezekana kabisa kwamba huyu Diamond Platnumz ni kama anamtafutia vizingiti Mbosso. Vizingiti Mbosso kwamba kwanza amemharibia kwa Rayvanny, au sio? Kwamba ile hata ile idea Nitongoze, ile video ya Nitongoze, tunaona Rayvanny kama alihangaika sana kufanya kazi na Simba. Na anasema aliyekuwa nyuma aliyefanya mpaka Diamond amzungushe Rayvanny alikuwa ni Mbosso. Kwa hiyo maana yake amemtengenezea maadui, amemtengenezea huyu tunaona amesema kwamba Diamond anamtengenezea maadui Mbosso, ambao maadui hao ndio kutajia Rayvanny kuhusiana na nyimbo ya Nitongoze. Lakini pia pili, okay, kumtengenezea maadui, pili amezungumza kwamba Diamond ni kama anamzibia riziki Mbosso ili watu wake wa karibu ambao wanasupport kazi za Wasafi wasimsupport Mbosso. Unakuta kuna mashabiki ambao wanampenda Diamond yani since day one. Kwa hiyo Mbosso kutoka pale katika Wasafi maana yake ni kwamba anajaribu kutengeneza namna ambavyo itafanya kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba labda anatengenezea mashabiki pia wasimsaidie Mbosso au labda wasapoti kazi za Mbosso. Mambo yashakuwa mazito huko. Lakini pia kwenye hii video akazungumza kwamba hayo mambo ashamfanyaga Harmonize, yani ubaya, yani ABIKUBANGA atoboa siri Diamond kumkandamiza Mbosso kama alivyofanya kwa Harmonize. Unaona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Diamond ni kama anajaribu kumkandamiza Mbosso kama alivyofanya kwa Harmonize kipindi alichokuwa anataka kutoka kwenye lebo ya Wasafi. Harmonize alipitia changamoto kubwa sana. Watu wa karibu wa Diamond walikuwa maadui wa Harmonize. Tunaona vitu vingi sana Harmonize vilikuwa viendi. Anaenda kwa huyu kuomba ushauri, kwenda kumbe hao wote ni wanafiki, wanamrudishia tena maneno Diamond. Lakini pia tunaona management ya Wasafi, kwa mfano manager Salam na wengineo kina Babu Tale, Harmonize aliwafuata kwa ajili ya kumwomba labda pengine Diamond labda pengine apunguze hasira vitu kama hivyo, labda wayamalize kiamani kabisa. Lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ilikuwa ni vita nzito sana mpaka anatoka Wasafi. Tunaona mpaka akataliwa kusainiwa barua yake ya kuvunja mkataba na vitu kama hivyo. Sasa haya mambo yamerudia tena kwa Mbosso. Na hapa ABIKUBANGA anasema kwamba mti wa matunda ndio unaopigwa mawe. Kwa sababu kama aliongea watu wakamuelewa, kwa nini anarudia tena? Kwa sababu tunaona Diamond alizungumza kwamba bwana Baba Levo acha kuongea kuhusiana na issue, lakini pia Mbosso acha kujumuisha na ujengo wa Baba Levo, au sio bwana? Kwa sababu mimi sina mshauri kwenye maisha yangu, unaona. Kwa hiyo anasema kwamba ABIKUBANGA anasema kwamba anamfahamu Diamond vizuri kwa sababu ndo zake chuki. Chuki hataki Mbosso aonekane akiwa pale sasa hivi, maana sasa hivi kila mtu anayezungumza anazungumzia power, Harmonize power, na Mbosso power, Mbosso power ni power imekuwa ni ngoma kali sana.
Na hata kufuatilia vizuri unaona ni ngoma ambayo kikweli imempa mafanikio makubwa sana. Na hapa naingia YouTube kuisaka nyimbo ya Power. Nikiangalia YouTube hapa, naangalia ngoma hii ina zaidi ya viewers milioni 20. Yani Power ndani ya mwezi mmoja ina viewers milioni 24. Ndani ya mwezi mmoja. Hayo ni mafanikio makubwa sana hasa kwa MBOSSO, kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza anatoka kwenye lebo ya Wasafi, alafu baada ya kutoka kwenye lebo ya Wasafi tunaona ametengeneza hit song ya kibabe. Hit song ya kibabe ambayo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kama Wasafi hawajapenda hivi. Kwa sababu tunaona Baba Levo miongoni mwa timu ya Wasafi inaonekana amezungumza kwamba hiyo nyimbo aliandikiwa na Simba. Au sio? Lakini pia alichokuandikiwa hadi Melody pia amehusika Simba. Kwa hiyo wala inabidi MBOSSO awe na shukrani, amshukuru Diamond kwa kutoa ngoma kali na vitu kama hivyo. Kwa mambo yamekuwa mazito amefikia huku. Nabii Kubanga anasema kwamba hizo ni figisu ambazo hata Harmonize alishawahi kufanyiwa kipindi kile anatoka kwenye lebo ya Wasafi, alifanyiwa kila aina ya vitimbi na visanga na Diamond ili kumtengenezea chuki kwa mashabiki zake wasisapoti kazi za Harmonize. Naona. Kwa hiyo wewe unalipi kuzungumza kuhusiana na maneno ya ABIKUBANGA? Lakini pia ngoja nikusomee comment za mashabiki ambazo kuna mmoja ama nyingine inaonekana kwa namna moja ama nyingine inaonekana hapa inaonekana kabisa kwamba huyu ABIKUBANGA ameweza kuandikiwa na mashabiki kuhusiana na issue ya Diamond kwamba anaihusisha issue hii kama alivyofanyia Harmonize. Maoni kwa kama ifuatavyo, nitakusemea haraka haraka. Mmoja kaandika, kuna muda hata wewe tumekuchoka. Umekuwa mwana mwingine sema Diamond ana roho ya korosho. Huu ni ukweli kaka, leo sikupinga, nimejibu kufikiria mengi Mondi miayusho kabisa mwanangu, wewe unaelewaga mbona watu mapovu yanawatoka. Haya bana. Baadaye mwingia mzee wa ABIKUBANGA, mwingine akasema kwamba lini ushamwongelea Mondi mazuri. Mwingine akasema kwamba yani wasanii wenu wanamuanza wenyewe kumwataki Simba, akiwajibu mnamuita mnafiki. Huyo Konde hakumbuki dharau na matusi aliyomtusi Simba, hata kwa MBOSSO kulikuwa na haja gani ya kumjumlisha Diamond anaona wivu wakati anayeongea ni Baba Levo. Wewe unaenda kumjibu Simba, ingekuwa na hamu mziki wenu ukue, basi mngemkanya MBOSSO alichokifanya kuliko kutengeneza bifu. Wewe utapata comment like, lakini MBOSSO hili litamshusha sana. Naambia huyu Simba angekuwa hataki ushindani basi angeua lebo isipo, yani mtu anasupport watu afu aone wivu. Serious, angalia leo top 3 ya wasanii kama wote sio zao la Simba, alafu mnakuja mnamuona kama hana kitu hivi. Nigeria hawana kila presenter content creator ni kusifia wasanii na sio kutukana. Unalipi kuzungumza kuhusiana na dondosha maoni yako kisha na subscribe.